Ni msoma matukio ya michezo kwa siku hii ya leo Jumamosi. Kama unavyoona timu yangu imekamilika vizuri kabisa kuhabarisha.
Good morning Africa, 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 Africa.
Karibu sana katika kipindi hiki cha Sayari ya Watoto ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi, muda ni 3 kamili hadi 4 kamili za asubuhi. Na kwa siku hii ya leo basi, ikiwa ni Jumamosi nyingine, Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2017, atakaye kuongozea kipindi hiki langu jina Hadija Ramadhani, kuanzia mwanzo hadi tamati mwa kipindi hiki. Lakini sisi timu nzima ya Sayari ya Watoto tumeweza kuandalia mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine yatakuelimisha, kukuhabarisha, lakini pia kukuburudisha. Tumeweza kuandalia matukio ya watoto yaliyoweza kujiri ndani ya wiki hii nzima, majadiliano na bila kusahau kipengele cha enzi zangu za utoto. Kwa kuanza basi, tunaanza na matukio ya watoto yaliyoweza kujiri ndani ya wiki hii nzima. Naona watoto wenzangu humu ndani ya studio wamejiandaa vilivyo kabisa kuweza kutuhabarisha kwa namna moja au nyingine. Twende tukahabarike.
Matukio ya watoto wiki hii.
Kitaifa, kimataifa, michezo na burudani.
Karibu sana msikilizaji wa Sayari ya Watoto katika matukio ya watoto wiki hii. Kwa yale utakayoyasikia hii leo ni pamoja na kitaifa. James Foundation yaunga mkono tamko la Rais John Pombe Magufuli kutowarudisha shuleni waliozaa. Kimataifa, Madonna kufungua hospitali ya watoto Malawi. Na katika anga la michezo, Everton yafungwa mabao 6-0 na wanafunzi wa shule ya msingi. Dar es Salaam. Taasisi ya kiraia ya James Foundation inayoshughulika na masuala ya kupinga vitendo vilivyo kinyume na maadili kwa watoto imeunga mkono tamko na maagizo ya Rais John Pombe Magufuli kutowarudisha shuleni wanafunzi wanaopata mimba wa shule za msingi na sekondari za umma. Hayo yote yamezungumzwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Leonard Manyama wakati akiongea na waandishi wa habari jijini humo. Alisema kuwa wanaunga mkono agizo hilo kwa kuwa litasaidia kulinda maadili ya taifa. Habari za michezo na burudani.
Karibu msikilizaji wa Metro FM katika matukio ya michezo wiki hii. Tukianzia Dar es Salaam, baadhi ya wachezaji wa Everton wamefunga magoli 6-0 wakati wanacheza mchezo maalum wa mpira wa miguu dhidi ya wanafunzi wenye ulemavu wa macho wa shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, Kariakoo, Dar es Salaam. Wachezaji hao walikuwa ni Leighton Baines, Idrissa Gueye, Ademola Lookman na Yani Kibolasei. Walifunikwa nyuso zao kwa vitambaa maalum kisha wakacheza soka na watoto wenye ulemavu wa macho ikiwa ni sehemu ya kujionea ugumu. Mbali na kucheza soka na watoto hao, pia walitembelea na kusalimiana na watoto mbalimbali wenye ulemavu wa kusikia, ulemavu wa akili pamoja na ulemavu wa viungo, ikiwa ni sehemu yao ya ziara iliyoandaliwa na serikali ya Uingereza kupitia wizara yake ya maendeleo ya kimataifa DFID pamoja na shirika lisilo la kiserikali la kuwasaidia walemavu wasioona na wasiosikia, yani Sense International.
1, 2, 3, 1, 2.
Tupo pamoja kwenye kipindi cha Sayari ya Watoto na kipenda sana kipindi hiki, tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Tewe kipindi cha watoto tupo pamoja. Asante sana. Au naye anasema naitwa Veda au Dogofuso nikiwa Kipala aise, hiyo ya Magufuli kutoruhusu watoto wa shule waliozaa wasirudishwe nina sapoti.
Mada mezani.
Watoto tunadadavua Ni katika kipengele cha majadiliano ya watoto
From A to Z. ndani ya Sayari ya Watoto. 1, 2, 3.
Mjadala unaanza. Mjadala unaanza.
Ehe, nikienda sakokolo dada Loveness. Wewe kama mtoto una uelewa gani kuhusiana na matumizi ya madawa ya
kutumia vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mtu kuathirika kiakili hata kimwili, anakuwa amezorota zorota tu, anakuwa ni kama vile mjinga fulani hivi. Kwa sababu mfano kama mtu anavuta bangi, lazima tu akili yake inakuwa ni imezorota zorota, anakuwa hafanyi mambo ambayo ni ya maana.
Asante sana dada Loveness, lakini nikija kwako kaka Gabriel, wewe una uelewa gani kuhusiana na madawa ya kulevya?
Asante sana dada Hadija, mimi kwa upande wangu uelewa wangu kuhusiana na madawa ya kulevya ni kile kitu ambacho naweza kukitumia mtu na kikaweza kumsababishia kulewa au kupata madhara fulani katika akili yake au katika mwili wake. Mfano kama bangi, mtu akitumia bangi inaweza ikamsababisha akalewa na akili yake haitakuwa vizuri.
Dada Loveness, wewe kama mwanahabari mtoto una ushauri gani kwa jamii lakini pia serikali kwa ujumla?
Abe, Mimi ushauri wangu kwa jamii, yaani wasikate tamaa katika kupinga haya madawa ya kulevya kwa watoto, kwa sababu watoto tunaathirika. Kama mahojiano yale uliyoyafanya dada Hadija, kiukweli wanatengeneza wateja wa baadaye wa madawa haya ya kulevya. Kwa hiyo naishauri jamii isikate tamaa katika kukomesha madawa haya ya kulevya, lakini nawashauri pia watoto wasiweze kufata mikumbo. Basi kwa mfano unaona tu eti mwenzako amefanya hivi unafuata mkumbo, au mambo ya kuwa unaigaiga na mambo ya kuwa unapewa kitu tu kidogo unafika unakula, uwezi ukajua kile kitu kina nini. Kwa ushauri wangu mimi ndio huo.
Ndio nimefikia tamati mwa kipindi hiki cha Sayari ya Watoto ambacho kimeanza saa 3 kamili hadi sasa mida ya saa 4 kasoro. Shukrani zangu za dhati ziwaendee Metro FM kwa kutupa muda wa lisali moja sisi watoto kuweza kukuelimisha wewe msikilizaji. Vile vile shukrani zangu za dhati zikujie wewe kwa kutenga muda wa lisali moja kututegea sikio sisi Sayari ya Watoto. Bila kusahau MYCN kwa kutuwezesha sisi watoto kufika humu ndani ya studio. Ninachokutakia tu ni weekend njema.
Mambo vipi Tanzania, kwa majina anaitwa Gabriel Paul, mwanahabari mtoto. Kwa siku ya leo nilikuwa msimamizi wa kipindi cha Sayari ya Watoto na nimeweza kukisimamia vizuri kabisa kipindi hichi na kimeweza kwenda vizuri na tumeweza kupata message nyingi na kipindi kilikuwa vizuri.
Mambo vipi Tanzania, naitwa Rehema Juma kutoka mtandao wa wanahabari watoto, na kwa siku ya leo nimeweza kuchangia mada humu ndani ya studio inayosema utumiaji wa madawa ya kulevya, na nimeweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia kipindi hichi cha Sayari ya Watoto.
Hello Tanzania, kipindi cha leo Sayari ya Watoto kilikuwa bomba kabisa. Tumemaliza kusoma matukio, dada Loveness hapa naongea, lakini pia kaka hili tumesoma matukio, tumemaliza vizuri kabisa, lakini pia tukachangia mada. Kikiwa ni kipindi cha leo kilikuwa kizuri kuanzia mwanzo.
Naam, kwa majina yangu naitwa Hadija Ramadhani, nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha leo cha Sayari ya Watoto, ambacho kwa ukweli kabisa kipindi cha leo kilikuwa ni kizuri kwa sababu messages zilikuwa nyingi. Messages kwa ujumla zilikuwa ni 88 na ambazo nimeweza kuzisoma ni message 56 na ambazo sijaweza kuzisoma ni message 32. Kwa hiyo wasikilizaji walikuwa wanauelewa na mada, ndio maana messages zimekuwa nyingi na kipindi kimeweza kuwa kizuri kwa namna moja au nyingine. Basi usikose kusikiliza kipindi chetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 kamili hadi 4 kamili za asubuhi, kwani Sayari ya Watoto pamoja na wewe.